Mheshimiwa, karibu sana katika studio za Rock Show. Karibu sana Mheshimiwa Lowassa, na
Asante sana, asante sana.
nafikiri tutumia hii. Wapenzi wa Rock Show wanataka wafahamu mambo machache. Mheshimiwa, tumesikia katika kampeni zako umesema kwamba unataka iwe Tanzania ya viwanda. Kwa nini viwanda?
Kwanza kabisa
Too nice special.
wagaruka babaye na bababa mlimala kwa wale wenzangu wa kule Mang'anambuya na kwa wale wengine urakoze urakomeye na maki na kwa wale wengine kapila chasi wa chatata na kule wengine kule mashisha, hata kama sio mashisha mnasema tu. Ninapenda kusema ukweli, ukweli kabisa kutoka moyoni. Kwa takriban tumekuwa na viwanda visiopungua 33,300.3 kuanzia mwaka 1977 mpaka 39,300.4. Kuna viwanda vingi. Kwa kweli nchi yangu ni ya viwanda, na hata ukiangalia East Africa and the Tradition Requirement in the Republic and was very recognized nation. Kuna viwanda vingi. Sasa hivi niko nafuga kuku, nacho ni kiwanda. Na hata ukizaa watoto mapacha ni kiwanda. Na sasa hivi najaribu kuongea niweze hata kutengeneza viwanda vingine vidogo vidogo, niwe hata nauza juisi. Hata wenzangu wale wa Edmark kwa kweli wanafanya vizuri, makofi kwao.
Mheshimiwa, umeeleza vizuri kuhusiana na viwanda, na sasa tumsikilize Mheshimiwa Lowassa. Wewe unasemaje sera ya Tanzania ya viwanda?
Kwanza ni ushukuru sana Sam, umenialika, nimekuja hapa, nimekutana na mheshimiwa, tumepata kuzungumza masuala haya. Tunachohitaji ni kutengeneza Tanzania moja. Peoples, peoples, chaka mchaka, chaka mchaka, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kitu ambacho tunazungumza kuhusiana na viwanda, kwanza nimshukuru Rais Trump, ni mtu mzuri sana. Alianzisha sheria ile, akafuta sheria aliyoanzisha Obama, sheria ya mapenzi ya jinsia moja akaifuta, akaleta sheria mbadala, akatusisitiza maendeleo ya Afrika.